What up, my great people? Once again, it's Shem Blessing, the secretary of all keyboards in the world. Now, today we are going to the next lesson, the third lesson. So we said we are going to speak in Kiswahili. Sasa leo tunacheza Mbele Nina Endelea, then with another song. So your work is just to follow the lesson. Make sure you are learning Luhya music, because after the lessons, we are not going to also to teach people how to play Luhya, because we are doing it once and for all. Okay, we are moving with the nini slowly with the Keremande medulla. So today let's do this. We are playing Mbele Nina, then the other song will come also. I'll show you right in the one video. So don't scroll. Let's start it. Let me play it first, and then alafu niwaonyeshe vile unafaa ichezwe. Now that's what we are going to learn. Then after that, I'm going to show you how to play Njerelanga, Njerelanga, oh hufwa hulale, like. So that's the songs I'm going to play today. And another thing there, maybe if God will help me. I don't know what's wrong, but my desire is to speak in Kiswahili. Yeah. Sasa wacha tuanze na ile mbele ninaendelea ninazidi. Sawa. So this is what I'm doing. Let me play and then I show you. I don't know what's wrong with the English. So lesson started. This is what I'm doing now. My phone is not showing everywhere. You guys should help me buy a stand. Bwana. Don't have a stand. So are you getting the lesson? So now slowly by slowly. Twende pole pole sasa. Sasa unaona nafanya mara mbili. Umeona hiyo kitu? Unajua kitu mimi nawafunza sasa ni venye unaweza solo wimbo. Unajua hizo zingine mnaweza cheza tu mbele nina endelea. So what I'm trying to show you, ninaonyesha vile unaweza solo wimbo. Mtu ajue ni wimbo fulani unacheza. Okay? So na nyinyi kazi nataka tu kidogo ni kusubscribe alafu na share video. Sawa, sasa ni then you go. So you see I'm jumping this and na jump hii nini hii chord hapa. So then naenda hapa. Then so you can play it that way, and then you can play also, unaweza cheza na mkono moja. Then What I'm doing. We, sio mchezo. Then you go. There. There. So, there. There. I think kila mtu hapa anaweza kuwa ameshika kitu. Wacha nifanye mara ya mwisho. Then you go to 6. Then you go. Then. Then. Then we. So when I'm playing during Luhya music, this is what I'm playing very speed. So that's what I play when I'm playing in a very high speed. Nikicheza mbio nacheza hivyo. So tusonge hii ya pili. Ya pili ilikuwa gani? Njereranga, njereranga. Oh, hufwa hulalio. So see. So hii ndio kitu nafanya very slowly. So you see, so acha niende sasa pole pole. So njereranga slowly. So you see that speed? Njereranga. So you do. Mara ya mwisho, mara ya mwisho, mara ya mwisho. Kumbuka tunanunua keyboard. Si mnaona sasa hivi tunatumia keyboard ndogo sana. So tunanunua keyboard. Unaweza katuka kitu kidogo kwa hiyo namba yetu hiyo, till namba yetu pale. Na kama hauna pia unaweza comment hapo kwa comment section useme Shem, wacha nikuwekee ka dhao 2 hapo, wacha nikuwekee ka dhao 10 hapo, uongeze ununue keyboard ndio lesson ziendelee vizuri. Kwa sababu unaona sasa tunatumia keyboard ndogo haina hata beat. So tuna set hii keyboard na computer ndio tufanye video. Sasa wacha tuendelee. Hiyo Mungu ataleta, si ndio? Mungu atawakuza mtaleta. So hivyo, so nikicheza na speed yangu ya mikono, so this is what I do sasa kama niko church.
Lesson next tunaingia. Remember to subscribe pale, make sure una subscribe, make sure una share hiyo video. Mungu awabariki.